Haleluya. Niwe mkweli, wakati Pastor mtoto hapa anafanya ya maombi, nikajikuta nashindwa hata kuomba. Nikaanza kukumbuka nyuma maisha niliyoyaishi, na hasa aliposema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Niwe mkweli, nimeishi maisha fulani ya kimaskini sana huko nyuma, yalikuwa hayafai kiasi ambacho ukiwa na maisha fulani unadharaulika mpaka na mtoto mdogo. Hayo maisha mimi nimeyaishi. Na wakati huo baba yangu alifika mahali hana mbele wala nyuma wala mama yangu. Tukatoka kwenye maisha mazuri tukaenda kwenye maisha magumu sana. Tukahamia kwetu, nyumba haina hata dirisha. Mbu wote wa kwetu, nzi wote wa kwetu. Na katika nyumba tulioishi wakati huo naambiwa hata wanyama wakali walikuwepo. Ukilala usiku ukiangalia nje unaliona joka kubwa linapita. Na ikifika saa 12 lazima tujifungie ndani. Maana tulikuwa tunaambiwa hata simba wapo, fisi wapo. Unapika kwenye kuni. Ali ngumu. Tukiwaangalia wenzetu wana maisha mazuri, wanatembeleana, lakini kwetu hatukuwa tunatembelea kwa sababu ya ule umaskini. Unajua mtu anakuwa maskini mpaka unanuka shombo, eh? Huyu Dr. Elizabeth unayemuona hapa. Ndio maana napendaga sana mimi kuzungumza maisha, kwa sababu unajua maisha niliyopita. Huwa sipendi kumdharau mtu. Sipendi. Tena nawapenda wale watu wasiofaa kabisa. Hao ndo napenda wawe marafiki zangu. Alo? Alo? Wewe ni mwenye haki kabisa. Kwa maneno haya mnayoyapata mahali hapa, yachukue alafu yafanyie kazi. Nilipotamka niliuza gongo, nimeuza common, nimeuza mpaka chai Kariakoo, ana shahidi. Unatengeneza mandazi, tengeneza chai kwenye vile vigereken. Saa 10 niko Kariakoo. Nimeipita maisha mimi, msinione hivi leo nakula bata. Ukiwa huna kitu watasema, ukiwa na kitu watasema, na ukiwa ufanyi chochote watasema. Usiogope hata wakuambie nini. Mimi mpaka Siza ananichumbia niko shombo tupu, sifai. Na watu walijiuliza, unaendaje kuoa mwanamke huyu, kwanza anashinda baa? Of course, wakati huo mwisho wa siku nikawa niko baa. Wafunguaji sisi, wafungaji sisi, kwa sababu unauza kitimoto na nina bucha hapo. Kwa hiyo ukikaa baa unaonekana kama malaya hivi, unaona eh? Kwa hiyo sisi inaonekana kama naoa malaya. Lakini sio kweli kwamba mtu anayeuza baa ni malaya. No. Usidharau kazi ya mtu. Hata siku hii kazi ni kazi. Sio kwamba mtu amependa kwenda kukaa baa, no, kuliko akae nyumbani au akaenda kujiuza magoti. Sibeta akakae tabauza. Anapata pesa ni ya kwake. Hajatumia uchumi wake kupata pesa. Kwa sababu ukiutumia pia uchumi wako vipo vya kukukuta.
Hello? Wache wakudharau, wache wakuzungumze vibaya, waache wakuite majina wanaotaka kukuita. Kama leo mimi naitwa Freemason, naitwa mchawi. Wewe unanijua mimi vizuri nilikotoka? Unajua nilivyopambana kwa hasira mpaka nikafika hapa? Ile shombo ya umaskini iliyokuwa inaninukia, kule kudharauliwa kuliko kuwa kumepita kwangu kwa kukudharauliwa ndiko kuliko nifanya niwe na juhudi ya kazi mpaka leo hii naitwa Dr. Elizabeth. Ndio maana nasema watu wengi hawapendi kuzungumzia maumivu. Nikisema nikae hapa nikuzungumzie maumivu yangu, utalia. Alafu utabaki tu kusema Mungu nisamee kwa maneno mabaya ambayo nilikuwa namtamkia huyu mama. Usihukumu, usije ukahukumiwa wewe. Shombo shombo fulani Penina nazifahamu pia. Nilikuwa naenda kwa Penina, napata hata kale kakitu ka kukaa viti virefu, najisikia. Alikadhalika nina mdogo wangu hapa anaitwa Bina, anaijua shombo ya maumivu niliyoyapitia, anaujua umaskini tuliopitia, anaujua. Kwa leo usimuone mtu amefanikiwa ukaanza kuwaza uchawi tu. Hakuna mchawi chini ya jua hili kama huyu Mungu tunayemtumikia. Yeye ndio mchawi nambari 1. Ndio nilimtumia yeye akanifanya mimi nikawekwa viwango. Alo, alo, alo. Maisha ni kupanga, na kupanga ni kuchagua. Chagua leo njia gani unataka kuipitia, ili na wewe siku moja watu waweze kukuzungumzia mafanikio yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Shika neno, tenda neno. Haya maneno yanaongelewa kama ya kipuuzi hivi. Unaweza kumuona kama pasta mtoto hapa anaongea ujinga sana. Of course yale maneno ya kipuuzi puuzi hayo wewe ndio yatumie, alafu tembea nayo. Sio mpaka utishwe, udanganywe, uibiwe, kwa sababu wana wa Mungu wanaibiwa madhabahuni. Na huo ndio ukweli. Tumekataa. Narudia tena, tumekataa. Ila sikuzuii kutoa. Toa kutoka ndani, ila sio kwa kutishwa. Hapana. Hata mimi nimetishwa sana. Baada ya kufanikiwa tumeuza sana vitu vyetu. Mwisho wa siku nilikuja nikauza gari yangu nzuri kweli, ilikuwa pick up double cabin ambayo leo ingefanya kazi nzuri sana pale Grace Products. Natafuta kufanya nini? Kubarikiwa. Kumbe huwezi kubarikiwa kama wewe ni mvivu. Fanya kazi. Haubarikiwi kwa maneno. Usipofanya hivi utauza? Hapana. Fanya kazi. Tafuta shekeli. Jitume. Jitume. Anza na kidogo, chachu ndogo chachua donge zima. Alafu usidharau kazi yoyote, yani kazi yoyote unayoona inakuletea mdomo kwa tumbo, fanya wala usiache. Ila usitumie mwili wako kutafuta pesa. Tumia njia sahihi. Tumezungumza kwa habari ya njia asubuhi. Ukiiba, ukitumia njia ya kuiba, gereza linakuhusu.
Ukitumia njia ya kutokusoma vizuri, kufeli kuna kuhusu. Usipotumia pia njia nzuri katika ndoa yako, kuachwa kuna kuhusu. Usipotumia njia sahihi katika kazi zako unazofanya, kufukuzwa kazi kuna kuhusu. Usije ukasema dokta anahubiri neema, kwa nini kanifukuza kazi? Njia ukienda ndivyo sivyo, kukufukuza kazi kuna kuhusu. Jitahidi kutumia njia sahihi, wakati sahihi na mahali sahihi. Umebarikiwa sana.